Nilitaka hili niliweke vizuri kwamba kilio chenu cha wale wanaofanya kazi kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mnakosa nafasi ya kwenda kwenye vituo vilivyowekwa. Sasa chanjo zitatolewa Jumapili kwenye uwanja wa Uhuru, pako wazi kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Na kama kuna foleni bado watu wanahitaji huduma, toeni mpaka watu watakapokuwa wamekamilika. Si tunataka tuwasaidie watu wetu. Ugonjwa huu upo, matukio ya watu kuugua yapo, watu kufa yapo. Kwa hiyo chanjo ni hiari. Kwa hiyo tunahamasisha watu kuchukua tahadhari zote, lakini pia tunahamasisha watu kuchanja kwa hiari. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kulishughulikia jambo hili toka alipoingia madarakani, kuhamasisha watu kuchukua tahadhari, lakini kuiona Tanzania nayo haiachwi, tuwe kama mataifa mengine tupate chanjo. Lakini bado Mheshimiwa Rais yuko tayari kuona kwamba chanjo hizi milioni 1 hazitotosha, tuagize na chanjo zingine ili wananchi wetu waendelee kuwa salama. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam kuanzia Jumapili, RMO unipe taarifa kama kuna mikoa kuna stock bado ina nani. Sisi tuko wengi, huu mkoa ni mkubwa, ni lango, ni mkoa wa kibiashara, watu wengi hapa, idadi ya watu ni kubwa. Tutazichukua kwingine ili watu wetu waendelee kupata chanjo. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwamba mtumie siku ya Jumapili kuchanja kwa hiari. Tunapunguza ule mlolongo na vigezo vilivyowekwa, kwa sababu mtu yuko ana miaka 18, ana miaka 20, jamani, mimi nitabaki tu, nyie mnawatanguliza tu watu walio mstari wa mbele na watu magonjwa nyemelezi na watu wa miaka 50, si tutapataje? Wengine walikuwa wananiambia sasa, jamani, hii tahadhari hii, sasa tutakufa kwa sababu tu mmeweka hivyo vigezo, kwani tusipate chanjo? Sasa mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nimeamua kwa maslahi mapana ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, na nafikiri hata viongozi wangu wakuu watanielewa kwamba nataka huduma hii iwafikie watu kwa karibu zaidi. Mwisho yote isije tukatengeneza urasimu na chanjo hizi ni bure, maana mwisho yote zitaanza kutaka kuisha, mtu anaambia bwana nipe chochote ili upate chanjo. Na sisi tunataka chanjo hizi ziwafikie wananchi bure kwa urahisi